Tulitoa taarifa ya awali na mimi niliwasihi Watanzania kwamba taifa letu kwanza ni taifa ambalo kwa miaka mingi limekuwa na utamaduni mzuri wa watu kuheshimiana, wa watu kufuata misingi, kanuni, sheria na taratibu. Lakini pia tunatambua kuwa kumetokea matukio mbalimbali kwa miaka mingi huko, na matukio haya tumeendelea kuyaachia vyombo vya usalama kufanyia kazi. Kwa jambo ambalo limejadiliwa sana na waheshimiwa wabunge na hofu ambayo imekuwa ikielezwa kwamba Watanzania wana hofu, nilitumia nafasi yangu kuwasihi Watanzania kwanza waiamini serikali yao, kwamba moja kati ya majukumu ya serikali yetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa amani, wanaishi kwa uhakika wa ulinzi wa wao wenyewe na mali zao wakati wote, na kwamba pia hata serikali yetu nayo imeweka azima hiyo, na kwamba jambo hili tunaendelea kuliimarisha. Lakini kupitia michango hiyo pia hata waziri wa mambo ya ndani alieleza, na mimi nikarejea kuimarisha hili kwamba Watanzania tunaomba mtupe muda. Vyombo vyetu vinaendelea kufanya kazi ya kuchunguza ili tuweze kubaini ni nini hasa sasa kinatokea na ni kwa nini Watanzania wanafikia hapo kuwa na hofu. Na haya yote haya huwezi kuyatoa matamko hadharani zaidi ya kuwasihi Watanzania kuwa watulivu na kutoa ushirikiano kwa taifa, na kwamba vyombo vyetu vinapofanya kazi, kama tutaweza kueleza haraka maazimio yetu, tunaweza tukapoteza njia mzuri ya kupata vyanzo vya nini kasoro hizi zinajitokeza. Kwa nirudie tena na nimsihi sana Mheshimiwa mbunge kiongozi wa kambi ya upinzani kwamba serikali ipo imesikia haya kutoka kwa mchango wa waheshimiwa wabunge, na naomba niwasihi tena Watanzania kuwa na imani na serikali yenu kwamba tunaendelea na ufuatiliaji wa matukio yote yaliyozungumzwa na waheshimiwa wabunge, tuone kwa nini anajitokeza, nani anasababisha, kwa sababu vyanzo vya matatizo haya ni vingi na vinahitaji uchunguzi wa kina ili tuweze kujua hasa dosari iko wapi na tuweze kudhibiti. Wito wangu kwa Watanzania, tuendelee na utamaduni wa kutoa taarifa kwa vyombo vyetu pindi tunapojua kwamba hapa kuna jambo au linaandaliwa au limetokea na aliyesababisha ni fulani, ili tuweze kuchukua hatua za papo kwa papo ili tuweze kunusuru watu wengine wasiweze kukumbwa na matukio hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge mwenzangu na kiongozi mwenzangu wa hapa ndani ya bungeni, tuendelee kuipa muda serikali kufanya ufuatiliaji wa jambo hili, na baadaye tutakapogundua kabisa tutakuja kuwapa taarifa ili Watanzania wawe na uhakika na shughuli zao wanazoendelea nazo. Asante sana.